Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hii ni recap, na kawaida recap huwa inakupa nafasi nzuri kabisa ya kupata details za kutosha. Wanasiasa wanafanya vitu vingi sana kwa siku, na hivi vitu bwana, huwa sometimes nahisi kama tukivipata sehemu moja nitakuwa nimekurahisishia kabisa. You don't need to go to other places kuangalia ni kitu kipi kimetokea vipi, wapi na kwa sababu gani. Yaani kupitia hapa recap, kila kitu kimenyooshwa vizuri na utaelewa kinachoendelea kwenye nchi yako ya Kenya. So kwanza kesi ambayo nataka nikupe ni video ya CCTV ambayo inaonyesha hoteli fulani huko Westlands. Nataka uone kitu ambacho hawa vijana wanafanya hapa, na unajua ni kitu ambacho tumeshazungumzia. Mimi mwenyewe nikamwambia rais kwenye hizi videos zangu tu kwamba tusipokuwa makini, hii tabia ya kuzoesha vijana kwamba ndo magoons, ndo wanaweza wakashambulia watu, ndo wanaweza wakafanya nini na hakuna kitu ambacho wanafanyiwa, niamini itafika point wataona kama ndo style ya kuishi. Unaona eh? Ndo namna ambavyo maisha inarahisishwa kwamba sio lazima niwe nang'ang'ana sijui kutoka asubuhi mpaka jioni ndo nipate 2,000 3,000. Hapana, naweza nikaamka tu na nikapokea maybe simu kutoka kwa kiongozi na tukaenda tukavuruga mtu kwenye hoteli fulani au tukawavuruga watu fulani kwenye mikutano afu tukapata za kwetu, au ikishindikana na sisi bwana na uwezo wetu huu hapa, tunaingia tu sehemu alafu tunafanya nini? Tunapiga watu, tunachukua tunachokichukua. Alafu sasa siku hizi bwana imeshakuwa too much, yaani hapa vijana mpaka wana bunduki, hawaogopi. Westlands kabisa, hawaogopi, wanaingia kwenye hoteli, wana mabunduki, wanaibia watu masimu kama unavyoona, alafu wanafiatua mpaka na marisasi. Yaani nataka uone jinsi walivyokuwa na confidence, na hivi vitu tunakuwa navyo kwa sababu tumeshazoesha vijana kwamba ndo style ya kuishi, ndo maisha. Mnaweza mkawa wahuni na mkafanya vitu vya ajabu na hakuna ambacho mnafanyiwa. Mi zamani nakumbuka tulikuwa tunapigwa sana, yaani ukifanya makosa unapigwa. Tulikuwa tunapigwa kwa sababu gani? Ilikuwa very simple, usirudie. Wewe ulichokifanya sio kitu kizuri, kwa hiyo ukichapwa ndo unaona kabisa kweli, nikifanya hivi mimi nitachapwa. Hakuna adhabu ambao wanapewa hawa vijana ambavyo wanaendelea kufanya hivi vitu, kwa sababu hata wale ambao wanatakiwa kuwapea adhabu ndo wanawatuma kwenda kufanya hivyo vitu ambavyo sio vizuri. Sio kama tunaelewana? Na sio tu kwenye hiyo hoteli, huko huko bado tu kuna vijana wakawa wameingia kabisa kwenye boma la mtu kabisa, wakavuruga mlinzi pale. Yani this is too much and I'm sure kuna vitu vinafanyika sehemu nyingi ambazo sema tu hazijafika kwenye mitandao ya kijamii au hata kwenye vyombo vya habari, and maybe watu wa mitaa hiyo ndo wanaweza kawa wamejua, so, kwa sababu sio kila mtu ana CCTV. Ombi langu kwa serikali before watu wazione hizi videos fresh, jamani, hawa vijana ambao wanakutwa wanafanya hivi vitu wakamatwe, wapewe adhabu. Adhabu itasaidia kupunguza vitendo kama hivi hapa, kwa sababu you can imagine, nataka kijana ambaye anafikiriaga kufanya vitu kama hivi aone, hey, kuna wenzangu ambao walifungwa hata sijui miaka ngapi, kuna wenzangu ambao walifanywa hivi na hivi, na nyie pia vijana, na nataka niwaongeleshe. Yaani maisha ni magumu, sikatai, lakini this is not the right way ya kupata pesa, ya kupata hivi vitu ambavyo tunavipigania kila siku. Watu tunapitia magumu sana. Mtu anatoka wewe, kuna watu kununua hata simu nyingine mpya ni stress, ni stress kubwa sana kwa mtu. There is no way mtu atakuwa anaenda kung'ang'ana alafu wewe unachukua simu yake, unachukua pesa zake, unachukua. That's not fair. It's not right. Na kwa wale ambao huwa wakipatikana wanaanza kusema wasamehewe, endelea kufanya hivyo. Kuna siku utakuja kuangukia watu wabaya na utakuja kushikwa, utakuja kuwekwa chini, utakuja kuchomwa na utakufa vibaya. Mimi nakwambia kijana mwenzangu, utakufa, utakuja kufa vibaya. Tusingojee na sisi huku mtaani tushaamua, tusingojee serikali nao wafanye sijui wa act na nini, wanaweza wakakosa kuact, tutaendelea kuishi hivi. Wakipatikana hawa vijana, and I'm sorry to say this, wapigwe hawa vijana, kwa sababu now what's that? Honestly speaking, now what's hiyo ni nini hiyo hapo vijana wanafanya hapo? Kwa sababu mimi kitu ambacho ningesema kama Mkenya ambaye natamani kuona nchi yangu inasonga mbele ni wachukuliwe hatua, but now if hiyo hatua hawachukuliwi, then wapewe adabu mtaani, waje wao wanajua kwamba hapa bana, mimi sifanyi hiyo shughuli, nikipatikana wale watu watanipiga. But before tufikie kwa kupigana, mi naomba kabisa wanaohusika Nikianza na viongozi wanaotuma vijana waendelee kufanya hivi vitu ambavyo mwisho siku vinakuwa kama mazoea. Vijana tuacheni, viongozi tuacheni, tutafute kwa njia halali. Kila mtu ana stress, kila mtu ana shida, watu wana magonjwa huku nje. Sio njia ya kuishi hii ambayo sasa watu wanataka tuzoee. Hapana. Kwa upande wangu mimi haitowezekana. Tunapoendelea ku deal na goons na vijana wanaofanya hivyo vitu, ODM ambao waliamua kusupport serikali, there is that other side ambao sijui kama Ruto anajua. Si mnasema Wajaluo this time round watapigia William Samoei Ruto kura na wako wengi? Trust me, sio wengi wengine wanavyofikiria. Na akina Junet na akina Oburu, mtu asikudanganye kwamba wanapeleka kura nyingi kwa William Samoei Ruto. Kuna Wajaluo ambao wamejitokeza na ni mfano tu wa wale Wajaluo wengine ambao wanawaangalia kina Oburu and they are like, okay, sawa nyie si mnaendelea kubenefit, si ndio? Na mnataka tu support William Ruto kwa sababu na nyie kuna kitu mnapewa. Hatuwezi tukamsupport William Samoei Ruto. Hatuwezi tukafanya nini? Kwanza sikiliza hii video yao, alafu sasa mimi nikwambie ninachohisi kuhusu hii video.
Mimi ni Rosti Kabiro.
Yes.
Na ninawaambia watu mara si moja.
Yes.
Mimi ni Jaluo original.
Original.
Wanasema ati Wajaluo wana support Ruto. Mimi number one. I say no.
Ground ni mbaya.
No, hata mimi.
No.
No.
We second it.
Ruto ndio mtu mwenye aliibia Raila kura ya mwisho.
Yes.
Raila ameibiwa kura na watu wengi, nimekubali. Lakini Ruto ndiye amemuibia ya mwisho na akakufa.
Akakufa.
Kwa hivyo Ruto must go.
Must.
Hata Ruto ajenge barabara ya kuenda mbinguni.
Yes.
Nasikia ati anajenga barabara. Hata akijenga barabara ya kuenda Ruto mbinguni, Ruto ni one term.
Aende peke yake. Aende mbinguni peke yake.
Anaenda.
Kenya ninajaribu kusema saa hii ni hivi. Tulijipata tukiwa Kenya. Vile tulijipata tuko Kenya, tuko na sub-tribes. Tuko na Wakikuyu, tuko na Wajaluo, tuko na Wakamba, tuko na Kalenjin, tuko na kila mtu. Saa hii adui yenye tuko nayo si ati mukabila, tuko na adui na Ruto.
Hiyo.
Alitunyang'anya kura na anaongoza vibaya.
Kabisa.
Sasa kenye ninasema ni hivi. Party yetu hatuna, imenyakuliwa na Ruto. James Bob Aggrey Orengo, Babu Owino, mutupatie party.
Orengo.
Kabisa.
Party.
Hii vita yote ya gunism yenye unaona ikifanyika ni macartels yenye wanang'ang'ania mambo ya ODM. Tumechoka. Orengo unisikize kwa makini. Babu Owino unisikize kwa makini. Orengo party leader, Babu Owino chairman, Sifuna kuwa secretary general.
Party imejaa.
Wa Kenya.
Party imejaa.
Tuko nyuma yenyu kabisa. Na vile wenzangu wamesema, tuko eager, tunataka sisi pia tusimame.
Yes.
Tunatosha bwana.
Yes.
Sio mchezo.
Yes.
Tunangojea hiyo party. Mtutangazie party hata kesho asubuhi. Tuambiwe registration ni pesa ngapi. We gonna do it.
Hey, na pay bill mtupatie.
Mtupatie.
Yes.
Babu mtupatie party. Orengo mtupatie party. Sifuna mtupatie party. Hii gunism inakuja kwa sababu ya kung'ang'ania ODM. ODM tulipenda na Ruto alipenda kutushinda.
Zaidi.
Sasa tumewachia Ruto abebe mzigo yake.
Alipenda
Ruto stole our elections.
Kabisa.
Hatuwezi, mtu hawezi kukunyang'anya ng'ombe na ndama alafu anakamua maziwa anakupea kwa kikombe kidogo, kama sahii anapea wakina Wanga na Oburu na Wandayi na kiasi sijui nini, alafu anapiga makofi.
Mutinga.
Ruto mimi sitapigia yeye makofi.
Correct.
Ruto ni one term.
Hiyo.
Ya, mtupatie party.
One term. One term.
Ya, mtupe party ndio tuanze kufurugana na hawa. Lazima kuna kuwa na vurugu.
Kuchengana.
Lazima kukuwe na furugu. Hata mbinguni kulikuwa na furugu, ndiyo shetani akaangushwa hapa chini. Haikukuwa na amani.
Atusumbue hapa.
Mtupatie party, tufurugane na hawa for some time.
Yes.
Rak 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 rak. Party yetu na party yao.
Respect.
Ruto ni one term.
One term.
Tunangojea party. Mimi ni Rosti Kabiro.
Sikiliza, the reason why hii video ni muhimu. Cha kwanza, wanatakiwa kujua Wajaluo sasa hivi wamegawanyika. And Ruto ndo amechangia mwenyewe, William ndo amechangia kwa sababu kuna broad based na kuna wale ambao sisi hatupo hapo. Na ndio maana kuna akina Sifuna na kuna akina Babu Owino. Babu ana focus na Nairobi.
Na tulishamwambia ajitayarishe kabisa. Wale Western ndo wale wanakuja na chama. Babu, usingojee hawa watu. Usingojee hawa watu. Mosmos steps zako najua unakuwa makini nazo, vitu ambavyo unafanya, moves zako unakuwa makini. I understand. But jua kuna watu wako kwenye baridi. Hawana nyumba, hawana sehemu pa kukaa. Sehemu yao walikuwa wanakaa ndio hiyo ishatekwa nyara, watu wanaifanyia wanavyotaka. Akina Babu Owino na Wajaluo wengine ambao wanaweza wakashikana, shikaneni. It's that time tuwe serious, tuwe na chama kizuri before tutolewe kwenye reli. Kwa sababu tutakuja kutolewa kwenye reli. Tutakuja kubaki watu ambao hawajielewi. Na Western wamekuwa hawajielewi kwa muda mrefu sana, na this time round I'm happy kuona wanakuja kushikana na wanakuja kufanya kitu ambacho kitaleta mabadiliko kwenye magharibi hii ambayo tumekuwa tukidharau. Wana votes za kutosha, wana kura nyingi sana. Mimi nakwambia wana kura nyingi sana. Sasa hawa wanaosema kwamba wanaolaumu, unajua nimeona watu wakilaumu, wakitupa sana lawama kwa kina Uhuru, kwa kina nani, sijui wako wanapenda Raila, sijui ametesa Raila. Hey, hivi kati ya wote ambao hawa mnawataja, nani ametesa Raila wa mwisho? Raila alitaka kuwa president. But again, mnasema Uhuru hakuwa anataka kuapa. So what happened? Mkamwachia Ruto akachukua. So mnaweza laumu Uhuru na msimlaumu William Ruto. Acheni unafiki nyinyi viongozi wa ODM. Nyinyi kwanza, nyinyi viongozi wa ODM. Ai, mimi sometimes nawaangalia hivi nasema okay, kama ndo maisha ambayo mnataka kuishi, then tunawashangaa sana. And I'm not afraid to say this. Nimemsikia Jalango akiongea ati unajua hatuwezi kubali siasa ya njaa. Sasa nikataka kujua siasa ya njaa kivipi? So na nyie mnafukuza siasa ya njaa kwa njia gani? Msikilize hapa alichokisema huyu Jalango.
Siasa ya njaa hatutaki tena. Siasa ya nini? Hatutaki tena. Na Nairobi tumeamua kama hauna nyam usisimame mbele ya watu kuongea. Kama Migori ndiye Junet alitoa 10 million, hata leo Nairobi sijui atatoa ngapi. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? We want to
Alafu ndo unakuja kuniambia eti ndo viongozi wa siku za usoni. Siku za usoni gani? Niambie, siku za usoni gani wewe umeona hapo kwa Jalango hapo? Ndo aina ya viongozi ambao tuko nao, ndo aina ya uongozi ambao tunataka. So wao mtu asiongee. Mtu asiongee kwa sababu hawezi kuwa na hela nyingi ya kupea watu. Kwa hiyo kama huna hela usiongee. Ndio kitu ambacho mnajaribu kusema. Ehe, ni sawa, tunawaona, lakini sio namna ambavyo tunatakiwa kuishi. Sio namna ambavyo tunatakiwa kuishi. Hiyo ambayo anasema sijui Jalango, hiyo haitawezekana mtazamaji wangu. Kwa sababu hii hapa tutakuwa tumezoesha sasa watu kwamba huyu kama hana pesa hafai kuongea. Hey, ni sasa ni pesa ya kiongozi ndio inatakiwa kuamua kama anaongea na watu ama hapana, eh? Au kitu ambacho anafaa kuletea wananchi. Na sio hiyo pesa ambayo wanaletea wananchi. Hizi pesa zinatakiwa, kuna namna inaweza ikafanya kazi hii pesa na bado mwananchi akafaidika. Kwa sababu nina uhakika hata kwenye mikutano zao hizo ambazo wanafanya, sio kila mtu anaendaga. Na mimi sitaki kuzungumzia hata hiyo mkutano ambao alikuwa anazungumzia Jalango, kwa sababu the same same mkutano ambao alikuwa anazungumzia Jalango ilikuwa imefanyika huko Kileleshwa. So Kileleshwa unaenda kufanya harambee Kileleshwa. Wanaweza wakawa sio matajiri, lakini sio watu ambao wanaweza kawa na struggle kama huku watu huku chini. Hizo pesa I wish mngekuwa mnafanya harambee huko Mama Lucy Hospital. Hizo harambee zenu yani, I wish wangekuwa wanafanya pale Kenyatta watu watolewe. You can imagine ni watu wangapi leo hii wamekwama Mama Lucy hawajalipa pesa. Wanasemaga sha, ingia haki ya Mungu, ingia Mama Lucy uangalie wangapi waliokwama huko. It's been long sijaenda huko kusaidiana kwa sababu ya upumbavu tu ambao walikuja nayo huko. Si nimekuwa nikisaidia watu hapa Mama Lucy mimi nawatoa. Si tumekuwa tukishikana hapa tunachanga changa hapa shilingi 10, shilingi 20 tunaingia Mama Lucy tunasaidia watu. Same Kenyatta pia. Nendeni kwenye hizo hospitali mbili hata Mbagathi huko. Nendeni mkaangalia waliokwama huko, mniambie ni wangapi. Na hawa wazee kama wangekuwa wanafanya hizo mafundraiser huko mamandani za hospitali wakisaidia watu kutoka, haki ya Mungu bwana, mimi ningekuwa na wasupport. Lakini they are not doing that, but still they are expecting kwamba sisi hapa tunafaa kuwa support kwa tabia, kwa vitabia hivyo vyao ambavyo sasa wanataka sisi tuvielewe, tuvikubali. Hatuwezi kubali. Hiyo haiwezekani. Hiyo ni yani, Mimi sidhani kama naweza nikaikubali hiyo. Then nikiachana nayo hiyo, bado niko Nairobi, sitoki bado Nairobi. Nikitoka Nairobi natoka mara moja. Kuna sehemu hapa Nairobi County nahisi wanataka kuibia watu wa Kabete constituency. Na video hii wakati natumiwa nimeianalyze, nimeisikiliza pole taratibu. Ni video fulani ambayo inahusu maji ambao ni natural kabisa, hakuna anayechimba ama nini, inatoka yenyewe. Wanataka kuanza sijui kufanya kuchaja au nini. Sikiliza hii video, sikiliza story, hata aliyerekodi mwenyewe ameelezea kila kitu. Sikiliza ndo tuendelee.
Hi guys, there's a story that is we really need to talk about, and this story needs to go mainstream. You see what you're seeing here? This is called Gitathuru. It's a water source. This is a natural water source in Kabete County, Kabete constituency. So this water, this is a natural spring, just springs up from the ground. This Gitathuru spring supplies water. Okay, what you see here, this is the water, the pumping water project of Ngecha. So they pump water from this natural water spring. Then it's pumped there and it's piped to Ngecha Water Project. I understand they are the ones installed, they've installed these solar panels. Instead of using electricity, they use solar panels to pump water. This is a long story. Go with me. You look at this. This is a natural spring. So some water is pumped here for the Ngecha Water Project. And then excessive water. You can see this water seeping. There's a lot of water here. Excessive water now flows as a river. And that's the water that flows as Kaimba River. Follow me on that. I want to keep... You see that structure? This is a very, very old structure by our ancestors. They used this sort of like a pumping place for the water, but that was modernized to this. So this structure belongs to the Ngecha Water Project. They are the ones installing. We don't know who is installing these solars. I don't know if that's for the Ngecha. There's a story behind all this thing. Nairobi County wants to take over this water. Go with me. I'm going to tell you the entire story. So up there you can see was the source of the water. And you can see that's the structure where it's being pumped by the Ngecha Water Project. The excessive water is this now. You can see it's seeping from the ground. This is just natural water now. This is the stream. This is what we call Kaimba River. You see this? Well, let's see. So this is the stream. This is the excess water from the spring that I showed you that flows. It flows all the way. This spring flows all the way. It goes to Kaimba. It goes to Wangige. It goes to Mwimuto. This is a stream that builds Nairobi River. Okay? I want you to note that carefully. Let me go to part 3 of this. Okay, what you can see there, this is a dam. Let me explain a bit. So what the farmers in this area do, they sort of make like a dam like this. It collects water. They use this water to pump to their farms. So this water will be pumped to do vegetables. You can see up there, there are a lot of vegetables. You can see ndoma. This is the economic activity of the people of this area. So this is the water they've captured. And you see the excess of that dam flows back. You see this? The water flows back. You see that water? This is the excess of the dam. The water flows back all the way to the stream. Now, as you look at that stream, it is going way, way, way far. It is benefiting so many communities along the way. I think it's, I don't know how many kilometers it is, but this is one of the feeders of Nairobi River. So there's a story that has erupted in this area. Nairobi County wants to come and take over that natural water source. So what is going to happen? They want to pipe the water from the source. They want to pipe the water from the source that I showed you up there. So all the communities that are being served by this Kaimba River and the Gitathuru water source, they will install the Nairobi River. I don't know who's this. I think they say it's a World Bank project. I need to look down into it. They want to pipe, they want to meter. So every farmer who uses this water, they want to meter. So if you have a dam like that one, the one that I've showed you, they are going to fix a meter. So you're going to pay for the water. Another thing that I've heard, They want all the farmers to move back. You can see this is a, what do you call it? A riparian piece of land. So they want farmers to move away from the streams 15 meters back. You see that? So I don't know if it's the Nairobi County government. I don't know who is doing this project. They want the farmers to move back. And when the farmers move back, the story is they want to compensate the farmer. So the farmer is no longer allowed to use this water. They need to pay for the water. Okay. And you can see the community in this Kabete constituency, this water is a livelihood for them. So they want to privatize. This is a natural source of water that needs to be privatized. And you know what my question is? My question is, for centuries, for all the years, this water has been used by the locals here. They've never paid for it. This is a naturally occurring water. Why does the Nairobi County want to pipe this water and charge the locals to pay this water and take this water? I understand they are saying they want to take it to Mathare, for the people of Mathare. So they want to privatize a natural source of water and charge the people. They're going to kill the ways of life. They're going to kill an ecosystem. This is the water that farmers have used to farm all the years. So they want to charge this water. This is an injustice happening to the people of Kabete constituency. Look, this is the way farmers live here. They just do small farming using this water. They have existed over the years and they have balanced the ecosystem. The farmers have not abused this natural occurring resource. They have managed it, they have maintained it. So when Nairobi County is coming in, I don't know, under the World Bank Water Project, they are trying to disrupt an ecosystem of the Kabete constituency. And this is an injustice for the people. It does not matter the amount of money that they will pay the farmers. They are going to make these people poor because they've lived all the years, they've lived doing farming. You see, they've lived doing farming. This is what people do here. And this is a naturally occurring water. And how do you justify picking a naturally occurring water in Kabete constituency and taking it to Nairobi and sidelining the people of Kabete? And of course, the guy says that the people of Kabete don't pay taxes. So we are supposed to be paying taxes for the water, for the water that God gives us. This is a total injustice.
Yaani nilikuja kugundua kitu kimoja na hawa viongozi wetu, hata tulichopewa na Mungu, sema ni jua tu hawezi wakatuchaji, sema tu ni nini, ni mwezi ndo hawezi kutuchaji. I understand kuna namna wanatakiwa ku maintain kitu kama hii maji, kupampiwa, kufanywa nini, kuna vitu wanatakiwa ku maintain, but it's not that costly. It's not that I understand according to pesa ambao waga mimi naona kwa hawa watu ni pesa ambayo hata wakishikana waseme hii maji sasa hii inafaa kukimbia, yani kwenye sehemu tunaiorganize hii maji ifike Kibera, ifike Kawangware, hata kama ni slums tatu hii maji imeenda, it's fine. Watu wao wanaenda pale kuchota free, na wao tuseme kwamba serikali kuna namna wamekuja pamoja na wakaamua bwana, kwa sababu kuna maji inatoka bure hapa, wacha tuwasimamie hii, wao wanaipata hii maji bure. Hawa watu tumepewa na Mungu hii hapa, waipate bure. Lakini hawa watu tamaa, yani hata fisi, yani unashangaa opportunity yoyote ambayo inakuja wanataka yani iwe wanalipwa, wanataka kuiuzia. I don't know kama ndo kuuzia mtu ama ndo mtu anataka kuichukua tu hivyo kimabavu. I don't know, I don't understand what's happening here. So mimi one thing I can say about hawa viongozi ambao tunao, yani hawana time ya kufikiria maybe kitu ambacho tunaweza tukasaidika sote. Yani bila sisi kutoa kitu kwa mfuko ama kutolewa kitu kwa mfuko hatuwezi tukasaidiwa. That's what's happening. Yani kama haitoki kwenye mifuko zetu au mifuko yetu hatusaidiwi. So ni lini hawa viongozi watasema jamani, wacha hii sasa iwe free, wacha tuwape free, let's use this amount of money ku make sure Kibera, Kawangware wanaipata hii maji for free kwa sababu iko karibu na Kabete. Na hii maji hata wakitaka ifike sijui Dandora ama ifike, inaweza ikafika. Serikali wana pesa ya kufanya hii kazi, they can do it, but they will never do it kwa sababu watu ni mafisi and wanataka hata kutumia kitu ambacho ni natural, ambayo yani Sometimes watu tunashangaa sana na serikali. Sasa uone watu wanataka kufukuzwa hapo. Ndio yani ukitaka kuitumia hiyo maji lazima unalipia. Natural tu thing ambayo imetoka hivi. Kwanza watu wa Kabete wanataka wanaitumia free free kwa sababu imetokea kwenye nani chao. Waitumie free. I mean yao, ni hakuna kichwa chao hapo. Ni yao. Ni correction kidogo hiyo. So that's what I want to say or I wanted to say kuhusu hiyo story ya hiyo maji. And wacha tuone Babu Owino, I hope umeshapokea hiyo video, nilishamtumia. So I hope ameipokea and I hope ataifanyia kazi. Watu tuhakikishe tuna serikali ambayo inaweza ikatuhangaikia sisi pia. Iseme bwana, tumeng'ang'ana, tumepambana, mwisho wa siku tumeelewana kwamba hii maji mtaitumia for free na Nairobi County kuna kiasi cha fedha kitakuwa kinatolewa kwa ajili ya maintenance, hata vijana waandikwe kazi pale nini, wao wanaweka hizo masola, wana maintain nini nini, hivyo vitu vyote, alafu twende mbele sawa. Hapo nishamaliza na mimi natoka Nairobi sasa. Natoka wapi? Nairobi. Nina vita ya Western na nina vita ya Wamunyoro kama kawaida. So nianze na Peter Salasya. So Peter Salasya hafurahii. You know, Peter is not happy with how Natembeya and Sifuna are doing their things in Western. And Peter ana kitu ambacho anaambia Natembeya kuhusu Sifuna. And hapa shida ni kama wanamdisrespect Antoa nani? Eugene Wamalwa. So sikiliza hapa kwanza ndo tuendelee.
Eh? Unajua mimi nashangaa sana. Wewe Natembeya tulifanya na mkutano mmoja pale United Opposition. Na ilikuwa mkutano mkubwa sana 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 sana. Inanishangaza ya kwamba pia wewe you want to hold another parallel meeting. Ati pale Trans Nzoia tulikuwa na mkutano mkubwa, tukaanzia na wewe kule Luanda. Tukatoka Luanda tukaenda pale Kisa East. Tukaona pale tukaenda pale Malava. Tukatoka Malava tukaenda kule Navakholo, tukakuja kwa Cleo Malala. Tukatoka kwa Cleo Malala tukakuja pale Mumias East. Tukatoka tukaenda Harambee. Tukaenda kule Naitiri. Tukatoka Naitiri na wewe tukaenda mpaka Nasianda. Tukatoka Nasianda tukakuja hapo Kanduyi. Tukakuja Bungoma pamoja kwa kanisa moja. Tukatoka kwa kanisa moja tukaenda Chwele na wewe. Tukatoka Chwele tukaenda mkutano wa Kiminini na wewe. Tukatoka Kiminini tukaenda mkutano wa Kitale mkubwa tena. Sasa wewe kama kweli wewe uko genuine, why do you want to hold another parallel meeting ati na hii mtu hii yenye imefukuzwa hii ya ODM imefukuzwa pale ndio ambaye ilisainia broad based at in the capacity of SG, na bado anadai kuwa hiyo ndio SG anataka. Mnataka kuhold mkutano mwingine. Is that not intimidating the effort that we did as one meeting? Mbona unataka kuleta contradiction wewe Natembeya? Unajua Natembeya utaenda kuanguka kura ya huko ya governor ya Trans Nzoia. Eh? Can you sit down and ask yourself? That's why I asked you. Ambia watu wa Bungoma when we had a meeting kwa matanga kwa Mheshimiwa Wamboka. Nikakuuliza, si useme chenye unataka. Sema unataka kusimama nini? Kama unataka governor, why do you want to start bringing confusion kufight na Eugene Wamalwa? Eh? Do you know what you are doing is not good? Eh? Sifuna si alianguka kura hapo Kanduyi? Eh? Alianguka Kanduyi ndio akakuja hapa, ndio tena akaanguka kura hapa senator. So we don't want division hapo. Wewe ufukuze huko kwa broad based, alafu kwa SG, alafu uanze kuleta hapa. Hata mimi nilipigwa kule Nyayo, he never raised an issue. Eh? Hata there was a time mimi reason why sipendi hata huyu mtu hii inaitwa Sifuna hii. Kuna siku moja nilikuwa nimeenda nikaitwa, nilikuwa nimeenda nimeitwa na baba. Eh? Nikaitwa na baba pale Serena. Na alikuwa amekaa hapo Serena yeye na ule alikuwa anaitwa Profesa nani? Profesa Makau Mutua na Junet Mohamed. Eh? You know, mimi niliteteaga baba, sikutaka kuingia kwa broad base because mimi nilipenda baba. Nilipenda baba from my deep heart because pia alinisaidia. Sifuna alikataa kunisalamia. Yaani akafanya kama aliniona kama takataka. Aliniona kama takataka mimi. Aliniona kama takataka. Na pale na nini alinisalamia Makau Mutua na hata Junet huyu alinisalamia. Hata Junet alinisalamia na alikuwa na Morris Ogeta. Baba akatumia Ogeta akanienda akanipatia kwa kitu. Eh?
Sasa mimi sikuwa hata napinga hata baba ati kwa nini ati sikuwa, kwa sababu mimi nilipenda baba sana na spirit ilikuwa imenikataza asiingie kwa broad base. Na wewe ulisign hiyo mkataba wa broad based, which means that you didn't like baba. Ungekataa ukamwambia baba tusiingie kwa hii kitu kwanza, tungoje kwanza. Wewe ulikuwa unakataa huko nje, lakini ndani unakubali. We will not allow you to bring confusion in Western Kenya. Kwenda huko bana.
Sasa Mheshimiwa Peter Salasya, unajua kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukawa unafanya watu wanashangaa sana. So unataka Sifuna na Natembeya waungane na DAP ndio itakufurahisha? Tayari wana Western hawamuiti. Okay, sikutaka kufika hapa kwa sababu opposition haifai tena kuwa inaanza tena vita, but tuongee reality. Hiyo Western, Eugene Wamalwa amekaa muda mrefu sana. I'm not saying that hana influence. Ana sehemu yake yeye ambayo anaweza akarepresent, ana numbers za kwake ambazo anaweza akatoa, sikatai. But right now magharibi, Western kwa ujumla, hata Natembeya mwenyewe amebeba mikono amesema ni Sifuna surely. Hata na nyie wenyewe mnaona ni wote viongozi wa kitaifa, Eugene pamoja na Sifuna, but ni nani anakubalika sasa hivi tunavyozungumza? So ni disrespect ya aina gani mtakuwa mmemwonyesha Eugene kama Sifuna ataungana na Eugene alafu bado party leader ni Eugene ambaye atakuwa anaongozwa na Sifuna? Ushi kuona wapi? Ushi kuona wapi? Huyu eti Ruto ndo anaongoza ODM na ODM ina party leader ambaye ni Oburu. Does it make sense? It won't. Haiwezi ku make sense hiyo. Na ndio maana mimi nasema there is no problem. Eugene tunajua uwezo wa chama chake na kitu ambacho anaweza kafanya. Not madharau nini, but we know what he can do. On that other side, tunajua tena vizuri kabisa kitu ambacho Sifuna anaweza kafanya. Acheni Sifuna wafungue chama chao. It's okay. Acha mambo yako yako wewe Peter Salasya. Sometimes reason. DAP ni ya kwenu, mnaweza mkajitetea. No problem, but reason. Nyie na kufikiria vitu ambavyo havieleweki bwana. Nadhani hapo kwa Peter Salasya tumemalizana vizuri. Kwa sababu kuna vitu vingine hatutakiwi kabisa kuvikubali. Kitu kingine ambacho nilitaka kuzungumzia before nimalizie, nimewasikia Cheruiyot na nikamsikia Oscar Sudi. So Cheruiyot naye ameenda kumwattack Rigathi Gachagua kwa sababu ya kushambulia UDA na kushambulia Kenya Kwanza na kuzungumzia one term na vitu kama hivyo, which is fine. But on the other side, kuna upande huu mwingine wa Oscar Sudi kumzungumzia Kalonzo kwa njia ambayo kwa upande wangu mimi niliona ni njia ya kupoteza watu. So tusikilize kwanza hawa wazee wawili, alafu nikuchambulie wanachokizungumza na ni kwa nini nahisi sio kitu kizuri.
Ile tu ambaye ningependa niseme tukiwa hapa Soliat siku ya leo, kuna maneno yananisumbua kidogo, naibu wa rais, na sioni kama ni vizuri. Kuna yule jamaa wa mitego ambaye tulifukuza, siku hizi amefanya tabia yake. Unajua, tunaweza fanya siasa tuseme hii maneno ingine yote, lakini maneno ya kuingililia jamii ya rais na kuchezea the family of any other human being, leave alone that of the president, is something that we want to say we are drawing a big no to. Wakati rais juzi amesafiri, ameenda kwa safari, wameandamana na mama taifa, huyu mwenda wazimu wa Wamunyoro anaenda anapeana press conference, anaongea maneno chafu kuhusu rais na vile anasafiri kuhusu. Jana wakati alikuwa na delegation, mimi namsikia anaongea, unajua anajaribu kujitetea kwa ile mali ya watoto wa ndugu yake ambaye aliiba, anataja familia ya rais kwa njia ambaye haina heshima. Ningependa kumwambia kutoka hapa Soliat, sikia na usikie vizuri wewe mwenda wazimu wa Wamunyoro. Hiyo tabia yako, funga hiyo mdomo yako kabisa, kwa sababu sio vizuri wewe kama mzee kwa miaka yako uwe unaongea maneno ambaye hata watoto wadogo hawafai kusikia mbele ya television na ile maneno ambayo unaongelea. Ya pili, nikueleze na nikufundishe kidogo. Huyu naibu wa rais Kithure Kindiki ambaye tuko naye hapa, yeye alichaguliwa akakuwa senator. Baada ya kuwa senator akapewa akawa majority leader.
Baada ya kuwa majority leader akapewa kulingana na kazi yake na bidii ile alikuwa nayo, akakuwa deputy speaker. Baada ya deputy speaker pia ameenda mpaka sasa amekuwa naibu wa rais wa taifa la Kenya. Wewe katika historia yako, kila kazi ambayo unapewa huwa unafutwa bila hata kupanda the next rank. Wakati ulikuwa DO ulifutwa kazi kwa sababu ya kuiba mahindi bila hata kupandishwa cheo yoyote. Ya pili, wakati umepewa nafasi na watu wa Mathira kuwa mjumbe, ulichukua tu one term na wakakuambia ondoka hapo. Wakati umepewa kuwa naibu wa rais bila any promotion, chini ya miaka 2 ukafukuzwa sababu ya ukabila na tabia mbaya ile ambayo ulikuwa umeanzisha. Kwa hivyo usituletee hiyo mdomo yako refu ukifikiri kuna kitu unaweza kututisha. Uongozi wa Kenya utaamuliwa na Wakenya wenyewe. Na wacha tabia ya kudanganya. Unajua zamani kulikuwa na mabroka wale walikuwa wanadanganya watu kwa siasa, wanakupigia simu wanakuambia, "Halo mheshimiwa, usikuje hata Soliat, nimemalizana na watu wa Soliat." Sasa Wamunyoro wako kwa hiyo siasa, ati anadanganya wengine, anawaambia usikuje hata Mlima Kenya, nimemalizana na watu wa huko. Watu wa Mlima Kenya ni watu werevu sana, na hawawezi kuingia kwa hiyo mchezo yako ya ubroka. Wanajua ile kazi rais wetu anafanya, atapanga vizuri na atahakikisha Kenya imesonga mbele vile inavyotakikana.
Sikizeni, Bishop, ambia Kalonzo amekuwa mzee, akuja kwa serikali kwa hii miaka 5 afanyie Wakamba kazi. Amepotezea Wakamba muda kwa mwaka mingi. Mwambia Kalonzo awache pata potea, akuja hapa kama ni kupangwa, hata atakuwa rais, hatapangwa akiwa nje. Sasa mimi waulize Bishop, hata wewe ukikaa tu na upime hivi kabisa, kuna mtu anaweza shinda William Ruto 2032, hii 2027? Hata wewe ukipima tu hivi, si tunakaa watu ya one term. Hata mimi ukiniona tu mimi hivi, mimi tunakaa watu ya one term. So mwache hiyo bwana, mwambie Kalonzo yeye ni mzee sasa, akuje kwa serikali apange maendeleo ya Wakamba, apewe kiti hapo, apate share hapo, apange hao Wakamba, awache kutesa Wakamba kila mwaka, mwaka naenda mwaka rudi, mko opposition tena, mwende opposition tena mwaka ingine tano tena, mfanyie karata tena hapo 2032 tena mwende opposition. Hiyo ni mtu akili iko chini. Unakaa unaona vile William alikaa nyuma ya Uhuru, akakaa hapo akajipanga panga hapo akaingia. Sasa huko huko kwa kiwanja na watu wanacheza mpira hapa, huko huko kwa barabara na watu wanacheza mpira kwa kiwanja. Alafu unasema nitaruka fence niende kwa kiwanja. Utaruka fence lini? Lazima ukuje ufanye mazoezi, upewe namba ya kiwanja, ndio uambiwe sasa cheza namba fulani. Lakini wewe umekaa tu huko alafu unasema una sasa mimi niwaulize hata nyinyi, hata kama tuko namna gani? Can you imagine Kalonzo ati anatembea saa hii na ule mtu wa quarter term, ule mwenda wazimu, ule mtu ni uchizi, ule Riggy G. Eh? Wewe unaweza kubali Riggy G ati aongoze nchi? Sio ni kama kuuza nchi, ni kama kuweka nchi kwa manata na kupiga. Eh? Mtu quarter term alishindwa kuchukua kiti ya naibu wa rais. Eh? Alafu mimi nasikia siku hizi anatulekta maneno mingi ati yeo sijui amefanya nini, sijui amefanya nini. Wacha niwaambie.
Nataka nianze na nani? Nianze na Oscar Sudi, eh? Kwa sababu yeye ndo ni kama anapoteza watu, yule mwingine naye anabweka, acha naye abweke. So Oscar Sudi, surely. So what do you mean by Kalonzo aingie kwa serikali ndo afanyie Wakamba kazi? So what do you mean by Kalonzo kutoingia kwa serikali ndo imefanya Wakamba wasipate maendeleo? What do you mean? If Wakamba hawajapata maendeleo, then wakulaumiwa hata sio Kalonzo, ni nyinyi. Whether Kalonzo aliwaambia msiingie, msisupport ama msupport, you guys, serikali hii hapa ya William Ruto itakuwa kuwapelekea Wakamba maendeleo, whether walimpigia ama hawakumpigia. Si alifaulu akawa president? Ukambana, sorry, not Ukambana, Ukambani si ni part ya Kenya? Shida iko wapi na nyie mnapopeleka? In fact, the only way mngemaliza nayo Kalonzo ni kufanya kazi huko Ukambani, mpaka hata watu wa Ukambani waseme, "He, sasa huyu Kalonzo naye sasa nataka tufanyeje wakati huyu Ruto naye ni mchapakazi, ashatuchapia kazi mpaka hata hatueleweki. Yaani hata hatuelewi tunafanyaje, yani tusupport Kalonzo au tuendelee kupata maendeleo?"
Si watasupport kupata maendeleo? So nyinyi mkaona Kalonzo hajaingia kwa serikali mkakosa kwenda kupeleka maendeleo. So shida ni yenu au shida ni ya Kalonzo Musyoka? It's very simple. Nyinyi what you could have done ni kupeleka maendeleo Ukambani, sio kuja kutuambia excuse kwamba Wakamba wameteseka kwa sababu hey, Sudi, hiyo akili ficha, hiyo akili hiyo. Hiyo akili ficha baba. Uko na hela lakini kuna namna una reason, tunashangaa sana kama kweli wewe ni mbunge. Kuna vitu vingine ukiongea kwanza angalie, yani unakuwa unapimanisha kwanza. Kwa sababu there is no way utalaumu watu eti hawajapokea maendeleo kwani kuna namna Kalonzo amejenga fence fulani mtu hafai kuingia huko Ukambani. The same thing nilisikia sijui kwa ni nani. Nilikuwa namsikiza senator wa Trans Nzoia, anaitwa Chesang ama anaitwa nani? Eti Natembeya amekataa stadium isijengwe. Natembeya amezuia Ruto asijenge stadium. You guys, are you serious? Is it even possible? Eti sasa wakisema hivyo ndo Wakamba waone kwamba Kalonzo ndo amekuwa akizuia maendeleo. Haiwezekani kwa Mkamba yeyote tu ambaye ananisikiliza sasa hivi. Kalonzo hana nguvu ya kuzuia maendeleo kutoka kwa Rais William Ruto. Tumemalizana. Kwa Oscar Sudi, nyinyi ndio mmefail kwa kutowapelekea maendeleo Wakamba. So usilaumu Kalonzo. In fact, Kalonzo yuko mbele yenu kwa sababu tayari ashawaambia kwamba si mnaona hata wao wenyewe wana admit hamjapata maendeleo. So mimi kama Kalonzo nazuiaje msipate maendeleo? It's that simple. Narudi kwa Cheruiyot kwa attack Rigathi Gachagua. Cheruiyot, sikiliza. The more unajibu Rigathi, the more Rigathi anakuwa topic. Na Rigathi na yeye sio mjinga, ataendelea kuwajibu vile vile na ya moto bado itaendelea. The more anazungumziwa, that's it. Ehe, kama hauzungumziwi utaendelea kuwa mdogo, kama unazungumziwa utaendelea kuwa mkubwa. And that's what Rigathi Gachagua is doing. Na hata baada ya mashambulizi hayo yote, sijui kutoka kwa Sudi, sijui kutoka kwa nani, Rigathi Gachagua bado akashambulia vile vile.
Nimuona huyu William Ruto jana hapo Embu akijigamba, akiambia watu wa Embu ati yeye alijilete Mlima Kenya, ati hakuna mtu alimulete, ati alijitetea, ati akapata kura peke yake. Mimi nataka nimwambie wewe William Ruto, ukitafuta watu ya kudanganya, hapana kuja hapa mlimani na hapana enda Embu. Ulidanganya sisi ya kutosha na Biblia. Sisi ulituchenga na Biblia, kwa sababu sisi hapa ni Wakristo. Uliposema Bwana asifiwe, tukasema amena. Siku hizi tumekuwa waangalifu. Mtu akisema Bwana asifiwe, hatusemi amina, tunamwangalia ni nani kwanza, kwa sababu hapo hapo ndio ulituchenga. Wewe unasema ati ulijileta hapa mlimani. Hii mlimani kwanza uliletwa na Rais Uhuru Kenyatta, akatuambia wewe ni mtu mzuri, akakuzungusha hapa, akakuachia hapa. Rais akaenda kufanya kazi ya Kenya. Ukakuja hapa ukakoroga, ukaingia makanisani kila siku, ulikuwa barabara zote unajua, kanisa unajua, ukatukoroga, ukatuconvince wewe ni mtu mzuri. Saa ile ilifika uchaguzi, Rais Uhuru Kenyatta akatuambia wewe hapana mtu mzuri. Lakini vile ulikuwa umetukoroga na Biblia, tukaona kama Uhuru amepotea, tukakaa na wewe. Watu wetu walikuwa na wasiwasi na wewe, waliona unaweza chaguliwa, ndio, kwa sababu tulikuwa tumesema 10 10, na watu ya eneo hili ni watu waungwana. Wakasema sisi kwa sababu tulimwahidi huyu, sisi hatutaki kuonekana kama sisi ni conmen, kama sisi ni wakora. Hata kama Uhuru anasema ni mbaya, vile tulimwahidi, wacha tupe yeye. Lakini ukweli watu ya mlima walikuwa na wasiwasi na wewe, kwa sababu mwaka wa 2007 ulienda ukaunganisha makabila 41 against the mountain. Vote one versus one. Hiyo haikuwa mpango ya Raila, ilikuwa yako. Mwai Kibaki aliposhinda nyinyi, ukaanza vita pale Rift Valley, ukaua watu wetu, ukaua wamama, ukaua watoto. January 2008 kanisa ya Kiambaa, ukatuma Faruk akachoma wamama na watoto kanisani. Watoto walijaribu kutoka, Faruku na watu wako wakawachukua wakawarudisha ndani ya kanisa.
Kwa hivyo hao watu ya mlima walikuwa na wasiwasi. Mimi ndio nilikusanitize. I sanitized you. Nikazunguka mlimani, nikaambia watu siku hizi umetubu dhambi zako na umeokoka, na tukasema tukusamehe mauaji ya wamama na watoto Kiambaa. Na hao watu ya mlima wakanisikiza mimi. Isipokuwa mimi nilizunguka to sanitize you, hungepata kura hapa mlimani. Na mimi nikaambia hii watu ati wewe ni muungwana. Kufika pale ukatugeuka, ukatusaliti na ukatudanganya. Ukasema utatuweka pesa mfukoni, ile kidogo tulikuwa nayo ukachukua. Ukarudi pale ukarudia ile tabia ya kuua watoto. Vile uliua watoto Kiambaa, ukashika Gen Z ukaua. Wale hawakukufa ukasema wapigwe risasi mguu. Mimi sasa ndio nikaanza kuona umeanza maneno mbaya. Ukaanza ile maneno ya Moi ya kugawanya mlima Kenya. Ukaanza kusema Mount Kenya East and West. Ukaanza kusema Kiambu itolewe mlimani. Nikakukataza. Ukaanza kufuta watu ya mlima Kenya kazi kwa polisi, KRA, Kenya Port Authority. Ukaanza kuhangaisha jamii ya mlimani. Wewe mwenyewe ukaniambia na mdomo yako ya kwamba huwezi kubali ukiwa rais ati watu wakiwa wengi pia wakuwe na mali. Ukaanza kuhangaisha hii jamii kiuchumi. Pesa nilikuwa nimepigania madeni ya kahawa 7 billion walipwe, nilipoondoka ukaitoa. Wewe rais, kwa sababu ya kuchukia watu ya mlima Kenya, nilipofanya vita dhidi ya pombe haramu nikafaulu, ukasambaratisha hiyo kazi na ukasema pombe yote baya iletwe hapa mlimani. Tunapoongea leo pombe imerudi hapa, imerudi haijarudi? Na rais, wewe mwenyewe ndio umesema pesa itumanwe hapa mlimani, umesema pombe ile mbaya iletwe hapa mlimani. Sasa ukijigamba pale Embu ati wewe ulijilete, siku nilikuwa naleta wewe mlimani, huku unatumia pesa, ulikuwa watu wanakukaribisha, wanakupigia ngemi, wanafurahi, unaongea, unaenda. Tangu nitoke, ukija mlimani lazima ulipe watu ndio wakusikize, si ndio? Hata pale jana Embu uliongea na watu wamenyamaza, ukasema utawapanga, wakapiga makofi. Wewe sasa ujue siku nilikulete ulikuwa unasikizwa bila kutoa pesa. Sasa uhusiano yako na watu ya mlimani ni ya biashara. It is a transactional relationship. Hakuna mtu hapa atakuunga mkono hata ukitoa pesa. Na mimi ningetaka ukuwe na nafasi ukifikiria, uangalie Moi 1992 97 alikuwa anazunguka hapa na pesa, kura ikihesabiwa hakuna. Uangalie hapa Mathira, uangalie Othaya, uangalie kila pahali, uone vile ilikuwa. Kwa hivyo wewe ukijigamba ati ulijileta hii mlima, si sasa ujilete tuone? Eh? Si ujilete? Si ufanye mkutano mmoja Othaya bila kutoa pesa? Si uitane pale Othaya useme unataka mkutano ya hadhara na usitoe pesa, uone itakuwa namna gani? Si ndio? Si ndio? Na mimi nikueleze, unajua yeye anafikiria ni mwerevu kuliko kila mtu. Wewe ukiweka pesa hapo mbele, watu wanachagua mtu ya chama yako, unafikiria ati hiyo kura ni yako. What na hii karao unatoa pesa ati ile kura hiyo mtu yako atapata kidogo, unafikiria ni yako. Joseph Kamotho alikuwa anapewa pesa na Moi, anapiga campaign anapata kura 8,000 Mathioya anaanguka, lakini Moi anapata kura 600. Hapa hapa Mathira, Davidson Kogoro unampatia pesa anamwaga, anapata 10,000 votes. Moi anapata kura 700. Othaya ulikuwa unasimamisha watu kupinga Mwai Kibaki. Mzee alikuwa anaitwa Titus Boga, Brigadier Thebere na watu wengine wanatafuta, Moi anatafuta. Kibaki anachaguliwa bila kuweka posta. Si ndio? Si ndio? So nikuambie wewe Kasongo, hiyo ulikuwa unajigamba hapa Embu. Si ungoje ni next year. Wewe unasema ulijileta mlimani. Wewe ulikuwa ni mtu, hakuna mtu naamini wewe. Ulikuwa na damu ya watoto na wamama Kiambaa. Mimi Riggy G nikakusafisha. I sanitized you.
I was your guarantor to the mountain. Mimi ndio nilikuwa nimekupatia guarantee. Uliponiondoa hiyo guarantee nikaondoa. Sasa hakuna mtu wako na wewe, si ndio? Tena shida wewe William Ruto umeleta hapa mlimani ni violence. Siku nimekuja Witima ACK Church pale Othaya, ulituma huyu msichana anaitwa Betty Maina na Eric Wamumbi na askari 15 waniue kanisani Othaya, lakini kwa sababu ya maombi wale wamama na watoto walikuwa kanisani wakaomba, Mwenyezi Mungu akachanganya hao askari wakakosana. Wengine wakasema niuawe ndani ya kanisa, wengine wakasema nitoke nje nipigwe risasi nje ya kanisa. Ndio hapo tulipata nafasi ya kutoroka. Wewe ulikuwa umetoa 50 million kwa Betty Maina ati Riggy G auawe Othaya kwa Mwai Kibaki, na ilikuwa wewe ati umepanga kwa sababu ya kudharau Mwai Kibaki na kudharau wa Kikuyu, ukasema Rigathi Gachagua auawe Othaya nyumbani kwa Rais Mwai Kibaki. Sasa nikuambie wewe William Ruto, hawa askari hawa ulituma Othaya kuua mimi kanisani, ukituma Wamumbi na Betty, umewapeleka Ol Kalou wakaue watu. Tunapoongea wamevamia watu kwa hoteli, kijana moja wamemuumiza, ako ICU, tunaomba Mwenyezi Mungu apone. Hawa askari wamekaa kwa hoteli wanangojea instruction. Unataka waue nani Ol Kalou wewe William Ruto? Unataka waue Methu? Unataka waue mimi nikienda huko, ama unataka waue Wakikuyu pale Ol Kalou? Na tukwambie wewe William Ruto, shida tuko na wewe naye hapa mlimani ni kutoa fujo na kuumiza watu. Umemwaga goons hapa mlimani kuumiza Wakikuyu, kuharibu biashara zao. Sasa pale Kalou umepanga goons, umepanga polisi waumize watu wa Ol Kalou. Kama wewe ni mwanaume, si utafute kura polepole, uhonge wananchi uone kama watakupigia kura. Bono napaga fujo, umetuma hao askari walikuwa 15, saba wameondoka, wamebaki nane. Hao saba watarudi kabla ya uchaguzi. Hao askari walikuja kuniua Othaya, Witima ACK Church. William Ruto, nakuuliza, umewatuma Ol Kalou waue nani? We want to know. Unataka waumize nani? Ni huyu Senator Methu unataka kuumiza? Ni Wanjiku Muhia unapanga kuua? Ni huyu Douglas Kamau unataka kuua? Ama unangojea Riggy G aende Ol Kalou aumizwe na hiyo askari wale ya Witima? Na tena tukuambie William Ruto, ile kitu imefanya hii watu ya mlima waachane na wewe kabisa ni kuleta fujo mlimani. Mambo ya goons ile unaleta ukitumia kijana yako anaitwa Murkomen hapa mlimani imefanya hii watu wakuchukie zaidi vile walikuwa wanakuchukia. Na nikuambie, utajua hii watu wamekuchukia mwaka ujao. Na hii shida wewe mwenyewe umejiletea. Wewe umesaliti watu ya mlima, wamekasirika. Umerudi umewadanganya, wamekasirika. Juu ya hayo umewafuata na goons kanisani. Na vile vile ulipigana na akina mama na watoto kanisani Kiambaa. Tabia hiyo hujawacha. Ndio ulituma goons waumize watu pale Mwiki PCEA Church. Umetuma polisi wauawe watu Kariobangi. Witima ACK Church umetuma wakora. Kwani unataka damu kiasi gani, William Ruto? Tunakuuliza. Hii damu ya Wakikuyu unataka kumwaga kiasi gani? Ile damu ulimwaga 207 208 bado tosha? Mpaka unafuata watu hapa mlimani na goons na polisi wamejihami. Mimi nikimalizia ndio niongea ile mambo ingine watu ya Othaya, nataka niseme karibuni.
Bas, na huyo ndo Rigathi. Yaani ukiongea dakika 3, yeye ataongea dakika 12 na atakupiga vibaya sana. Sasa the more mnaendelea kuongea, the more ataendelea kujibu. The only way mnaweza mkapunish nayo Rigathi Gachagua sio kumshika ama sijui kumshambulia, sio kumthreaten. The only way hawa watu wangedeal na Rigathi Gachagua, Nisikilize vizuri, ni kama wangefanya kazi vizuri na wangeacha kumshambulia na wao, la sivyo wembe nao ni ule ule. Rigathi anaga break, eti aanze sijui kuwaonea huruma, hata sijui aogopi, kwanza atawapeleka mbio mpaka hata nyinyi wenyewe mtashangaa. Anyway, that's it. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Asanteni.